And go.
Wase wase. Thank you for meeting us here again. We have another episode. Na hii segment yetu sasa leo inaitwa The Verses. Ni part of a mini episode zenye tutakuwa tunafanya, tutakuwa na mini episodes kadhaa. Na hapa tuko na topic muenda leo. But before that, kwa majina naitwa Kefa Prince, jina harufu kuliko choo. To my right anaitwa Abi. Abi, alafu ukisema jina unaitwa Abi.
Unataka jina za wenyewe huku nje sasa.
Sinister. Usimsi, she's not your average girl. Eh, sikia wenye msifu watu na honi.
Hey.
On my left. Na unajua hata tujua wanajuanga left na right. On my left anaitwa ZP, ZP. Yani like zip.
Wewe matako. Lakini mbona useme hivyo?
Yeah, so unaitwa ZP no?
Naitwa Zipi.
Eh, ZP
Ni hivyo. Usiseme jina langu tena.
Badi wa Makueni. Ah, sawa. So leo topic yetu ni moja. Tuko na swali. The topic is what don't men know about them kama ladies? Na what don't women know about me ama sisi kama vijana? So to start off, ndasema kwanza kitu moja. Let me start na kitu. At least kitu moja yenye wasichana wajuangi kuhusu sisi vijana. Vijana tunakuaga na ile kila msee ako na self esteem. Tumekubaliana mpaka hapo? But sasa vijana tunakuaga tuko na self esteem tofauti kulingana na venye tumeinteract na wasichana tofauti. Kuna kijana mwenyewe amezoea rejection.
Kama wewe.
No, if kila kijana amezoea, si kila.
Ah, kama wewe.
Kama mimi sawa.
Eh.
Kama mimi by the way, because ukisha kuwa kwa kitu sana for long, like urejectiwe, unajuanga kuihandle. But kuna vijana wenye hawajazoea rejection. So I feel like wasichana wanafaa wajue kuna vijana hawajazoea rejection cause first of all rejection huuma. Inaumanga sana. So msee venye ataihandle, ndio maana unaonanga kuna sisi vijana wengi mtu atakutusi. Atakuja kuuliza, ni aje mrembo sijui nini, umwambie uongee tu vibaya probably ama nitolee ujinga hapa. Kijana akutusi akwambia hata wewe kwenda unakaa chura, unaringaga, unaringa nini? Unaona? So na feel na hiyo kitu sijui kama wasichana mtaielewa kwa sababu sijui kama wasichana pia kuna wenye mnaongeleshanga wanaume, siko sure, but sikutawai ongelesha mwanaume. Sikutawai ongelesha mwanaume. Huyo mwanaume akukatae ndio utajua. Venye utaenda kwa nyumba ukao ukifeel, unafaa ujue hivyo hivyo ndio kuna mwanaume fulani mahali alikuongelesha ukakataa kuongea, hivyo ndio alifeel. But sasa kwa wasee wenye wamezoea, unajua si wanaume na wamesema kuna wenye tumezoea rejection. So kwa mwenye amezoea sana anajuanga kuihandle.
Hata sisi tumezoea rejection.
Unaweza muongelesha vibaya, unamuongeleshanga vibaya anatulia. Ushaona tu umeongelesha mtu vibaya ama umesema nini alafu msee ana tu shida yako sawa wazi. Yeah, inakuwa hivyo. So I think that's one thing women don't know, that rejection hurts, number one, and number two, people take it differently. So pia wewe saa nyingine ukiapproachiwa na mwanaume usifanye ikuwe ngumu kwa kama humtaki, eka vinoble tu, mkata ile ya azi. Like unaona, iweke tu venye inakaa inaweza mtu aelewe yenyewe ni rejection, but rejection imeenda shule. Sio kutusi mtu, ukinitusi na kutusi by the way.
Lakini nyinyi ndio mnaanzanga matusi.
No, matusi nimesema inaanzanga kulingana na venye wewe umereact.
Sasa mbona uniite kwa njia nikose kuitika na unitusi? Mbona?
Okay, ndio maana nimesema tuko different. Kuna mwenye amezoea rejection ile naweza kuita ukose kuitika niko like huyo ni one of the many. Na kuna mwenye yeye anataka tu uitike afurahi. So ndio maana unaona tunaambiaga ukitembea kwa barabara mwanaume akusalimie, sema tu ile poa ukienda.
Ah.
Si lazima sasa unabonda nini? Si useme tu poa kama umepita.
Sasa mbona ni you don't talk to strangers.
Kwani wewe ni mtoto wa 12 years?
You don't talk to strangers.
No, okay, wewe ngoja nikuulize. Mtu akipita kwa barabara ama mtu akikusalimia ukipita kwa barabara, useme poa kama umeenda, what will happen to you?
Ai, mbona anisalimie na mimi sitaki salamu zake?
Sasa hiyo maringo ndio inafanyanga. Hiyo sasa ndio watu wanachukulianga maringo.
Hiyo si maringo.
No, ni maringo.
Hiyo ni mtu amejifunza hivyo. Tulifunzwa tusiwahi salimika kila mtu. You don't know that person.
Unajua I feel like
Okay, kuna wale mnaweza salimiana, unaweza respond and then mtu bado juu hujamsikiza chenye anaendelea kusema anakutusi.
Eh.
Unaona?
Lakini umerespond.
Juu mnataka unajua mnatakanga aje? Ati hehe.
Eh. Like mtu anakuita kama kuku.
Aje? Eh.
Hapana, mimi sisemi hiyo.
Pia sisi hiyo inatuuma.
No, ni sawa.
Hivyo ndio mnafanyanga, acha kujitetea.
Ona. Sio kila mtu generally. Mimi nimesema.
Sawa, hivyo ndio wanaume
Okay, most of them.
Yeah.
wanafanyanga.
Most of them.
Most of them, mwanaume mwenye anakuita kwanza number one, niko very sure ni mtu hajakomaa akili.
Yeah.
Juu huwezi pata mwanaume mwenye amekomaa akili anajua venye wasichana wana kuega au kuflirt na wasichana akwambie hawezi. Wewe ni mtu, wewe una imagine unaweza pata ama msee corporate, msee amesoma ama msee ako na suti yake safi, upite akuite ks. So hata huyo ks ukiignore wenyewe pia ni sawa juu sijui.
Tunaona? Hai make sense ndio?
Yeah, hiyo ni poa. Yeah. But mimi nilikuwa kwa hii point ya mjue rejection huuma na watu hui take different. So mtu anaweza kutusi, akikutusi we pia we enda tu usirudishe ati we umbwa, hata we umbwa.
Ami nao nitarudisha. Mimi nao nitarudisha. Mbona niambie sina matako? Mbona niambie hivyo? Hiyo ni kukua personal.
Si umee matako kwa, alafu kuja umuonyeshe like ndio asikie vibaya.
Guy.
Nishakuwa grown. Ndatoa tu matako na nishafika 18.
Kwani ukifika 18 na achaka kumea?
Inaachanga kumea.
Guy, hapana.
Adole inaishanga.
Mwambie ah, meza da.
Ama basi nimeze madawa.
Watu kwanza 18 hata ndio unaongeza mwili.
Ndio sasa umeacha kugrow hivi vertical, unaanza kugrow sasa.
Maybe gym. Hey, Kefa, unafikiria kama mtu hajaienda shule.
Yeah, but ni hivyo.
Ni ukweli wewe ndio ufikiri.
Hadi wana support.
Yeah, ni ukweli.
Wewe ufikiri.
Like unaonanga kuna point yenye mtu anafika.
Sasa ukifika 18 unaanza kuzeeka, let me tell you.
Sasa mwili
Wataka kuniambia umefika 18 na bado matiti zinaendelea kumea?
Si ndio?
si ndio?
Unless uko na mimba. Aki nyinyi, kwani nyinyi mlisoma class 6 wapi?
Hai. Ah, hapana.
Nyinyi mkusoma adole.
Ah, ah. Like inaanzanga kuenlarge. Adole ina making nini inaanza kuenlarge, si ndio?
We
Si eti inafika ina stop ati juu umefika 18.
Ai, ati 18. Ai, ni kama uniambie umefika 18 na bado sasa unataka kusema mimi nitakuwa mrefu tena zaidi ya
Si urefu.
hapana, tunasema unaacha kugrow hivi, unaanza kugrow hivi.
But utaanza kuongeza.
That's not making sense.
Sasa unaona, ngoja, wewe unaona nikaa utai naona.
Sitawahi juu sitawahi.
Utanona, imagine. Na plus kwanza unaweza nona.
Wewe mzalishe tu mapacha hivi ananona. But sawa, haya, hebu tusiende mbali. Yangu point yangu iliisha. Zipi?
Ai, itatuspora. Ina shida sasa kujaji.
No, spora. Sawa. Spora. Ni nini ile tu moja, sema tu kitu moja yenye unajua wanaume hawajui about wewe ama about wasichana.
Yawa.
Sema tu moja.
Okay, mi naweza sema sijui kai point yangu inaingiana
Ebi.
Ndakusupport kama
na the topic, but naweza sema pia sisi men wanafaa kulearn, sijui nitasema aje, like unaona hiyo self esteem kila mtu ako nayo, si venye umesema.
Yeah.
Sasa unapata mwanaume anakupata kwa zile za like, yani kuna ile point yenye unapush madem, unapata madem wanafika ile point ya dem ana bleach, unapata point yenye dem anafika anataka kutafuta sijui figa, una get,
Please fungua mlango.
hiyo inakuja na historia huyu anataka kubilishi juu mwanaume alimwambia wewe si mrembo. So anataka kuongezea urembo ingine.
si ndio hiyo? Like ndio hiyo sasa nasema pia sisi kwa men they hurt us, like wanapushingi dem to an extent yenye dem anafika, unapata dem hata kwa maybe alikuwa anaona, "Ai, ameambiwa yeye ni mrembo." Like we should learn ku appreciate mtu hata kama ako dark, mwambie tu, "You look beautiful."
Eh. Hata Otile Brown alisema aje? Hiyo ndogo ndio napenda.
Ngoja, sasa ulitoa validation yako kwa Otile. Otile ndio advisor wako. But ina make sense eh.
Juu to be honest, I think sahii kwenye tumefika generation yetu, people are more into appearance, people are more into looks.
Looks.
Like unapata sasa maybe ka dem si light skin, ana like haezi katiwa, una get, na maybe akikatiwa ni ule mtu tu
Anataka kumtumia mwache.
amwache.
Sa mi kwa hiyo point yenu, mi sijui, mi naona hivi. It's about okay, sijui mbona, but mi naonanga kila msee ako na preference yake. Kila msee ako na taste yake.
Mi nasemaga according to me. Wewe ukiona msee amekukataa akikwambia we ni mdark, huyo ni huyo ndio hakutaki. Hata wakikwambia 20, hao 20 ndio hawakuta. Sasa wewe tafuta mwenye, si hata tafuta, si wewe unaenda kutafuta, lakini kuna msee atakaa mwenyewe akikuangalia hivi ako like hii ngozi, unaona hii unaona hii color hii. Huyu tena ni ng'ombe.
Malizia tu. Malizia.
Unaona hii color ndio napendanga, unaona?
Uzuri unasema ukweli.
Akuja sipi spora.
Sema tu kweli.
So mimi nasema hivi, hiyo story ya kusema wasichana pia wako na hizo feelings ama hiyo ndio kitu wasichana mmoja ufeel about it. Pia madem wanafaa wajue wakati mwanaume anakwambia this kitu yote tu na wewe mwenyewe haukuwa unajijua, yani sijui naiweka aje, unajijua mpaka point yenye uko unajiamini, uko na ile validation yako bila kutoka kwa mtu. I promise utaenda basi ukisahau uanze kubleach. Utaenda wewe umeambiwa wewe kwenda unaringa na wewe ni mweusi kama makaa, wewe unaenda kubleach.
Unajua ni kuna ile point yenye mtu anaambia mtu maybe huko umegundua we ni mfupi, una get? Wewe ulikuwa unaona
Au
acha kucheka. Ulikuwa unaona height yako.
mi najua
Abia anasema huko umegundua ni mfupi, si unajiona.
Kuna ile height.
mi najua mi ni mrefu kukushinda.
Si ndio?
Lakini sasa mbona Abia niambie mi ni mfupi?
Kuna ile wewe unajua.
Lakini mi ni mrefu kukushinda.
And then kuna zile vitu zenye mtu unashindwa huwezi change. But sasa unajua mtu asha kuhurt nini zako and then uko
Makosa ya wazazi.
Sasa tunaona makosa ni ya wazazi, si yetu.
zile za
Go and ask our parents.
Ngoja, niko na swali moja. Hata umefanya point ukauliza hiyo. So kama msee, nataka uchukue nini? Msee mmoja amekuja amekwambia, wewe ni mfupi sana. Mwingine akuja ambia wewe ni mweusi sana. Nyinyi wawili muende mfeel vibaya. Wewe unaweza badilisha ufupi yako ikuwe urefu?
Ndio tunasema kuna vitu huwezi change.
Huwezi. Huyo anaweza enda abadilishe rangi yake. So yeye mbona yeye abadilishe? Si hata yeye anafaa enda akae chini aseme venye ule mwingine hawezi badilisha ufupi ikuwe refu, hata mimi basi nisibadilishe rangi.
Ina depend.
Ya, unajua kwa nini? Hiyo ni maumbile. Huwezi kuwa mrefu na wewe ni mfupi.
Yeah. Kuna kitu huwezi change.
Hiyo ni hiyo. Lakini kala unaweza change matako, unaweza ongeza matiti, unaweza ongeza upunguze. Si unaona?
Okay, ish. Yeah, na get. Okay. So mnasema moving forward, tujue wasichana wako na roho.
Tuko na feelings and acha let men wa like hata kama mtu anakaa vibaya aje. Acha wanaume wa learn ku appreciate them hata kama anakaa aje. Ambia tu mtu aje, madam unakaa poa. Una get hiyo kitu inafanyanga ina motivate mtu
It motivates us.
Niko na swali moja.
by the way.
Niko na swali moja. Hii nao nauliza nyote wawili. Ni ukweli wasichana wanapenda uongo? Juu na mshaanza kuleta hii. So wasichana wanapenda uongo.
It's
Lakini mbona lakini mimi sipendi huo.
like kuna uongo ingine iko sawa, kuna uongo ingine iko positive.
Ati uongo kama
It's in a good way.
Kuja nidanganye, wewe ni mrembo.
We ni mrembo uko sawa. Juu honestly.
Mtu ni mrembo kivyake.
But sasa mimi sioni kwa wewe enda kivyako sitaji.
Venye sasa wewe si handsome.
Ni sawa, najua mimi ni sura mbaya kivyangu.
Bas kivyako. Hata mimi ni mrembo kivyangu.
So mimi usikuje kunidanganya. Usikuje kunidanganya.
Si kudanganywa, but sasa yenye tunasema ni ile acha kupata mtu and then una make a feel less of a person.
Lakini mimi nakudanganya.
Okay, point yangu ni hii.
Learn to appreciate.
Me I feel like kuna vitu zingine usingoje validation kutoka kwa wasee, cause hatuwezi control kila mtu. Ndio maana mimi niko ile main hii point ya wewe kama msichana, weka ujijue. Unaona, toa nguo, simama kwa kioo yako, jua mimi nakuanga hivi, niko na matiti ndogo, mimi ni mfupi, ndio hata siku yenye mse, alafu ujikubali. Ndio hata siku yenye mse atakuja akwambie kwenda unaringa na matiti zinakaa button za remote, wewe ndio ukijiambia najua, no it's okay najua. Ama mwingine akuja akwambie wewe kwenda unaringa na kuna matiti kubwa unavaanga bra long sleeved, ni sawa, but
Hiyo yako ni matusi.
Aona in short unatutusi.
Hiyo yako ni matusi sasa una fungua roho.
Sema tu unatutusi.
Fungua roho.
hata nifungue roho
Uliona wapi? Uliona bra wapi Kefa kwanza? Long sleeve.
long sleeve kwani je ona inatoka ino.
Wapi?
Sawa, but sasa point yangu bado nimeget ya wasichana, but hamjanijibu swali yangu. Kuna vitu za wasichana wanapendanga zenye ni uongo. Unatakanga kama mwanaume akuja akwambie mimi kuwa na pesa like ile extreme. Oh, ana hiyo pesa mingi hivyo, but aji, unaona siku ya kwanza kwanza mwanaume anakuja kukatia, akuje kama amepiga masuti zake, anavaanga tu saa, anakuja tu na anajieka style fulani. So Na hiyo ni ukweli, hiyo si life yake, sijui ndaiwekaje. So inakuanga rahisi kuwaingiza box.
Mimi
Si kila mtu.
acha nikwambie, mimi kivyangu usinidanganye. Kuja niambie wewe unafanya mjengo. Tujue hapo tunakula pesa yangu.
Unaweza kula pesa yako na mwanaume.
Okay.
Si nishaikula pesa yangu na mwana uku unajua uko wapi?
Like acha tu mtu akwambie ukweli. Me, I hate tukikutana na mtu ni ule wana brag, I have a, sijui I own a car, sijui I live in Kilimani, sijui I do what.
Kaa. Na hiyo sana kaa Mukuru.
Just kuja tu venye uko, nitakupenda tu venye uko. Na get like sisi tunataka
Kama wewe kama si ati nitakupenda.
juu sasa
But sasa hiyo ndio point. Ukinikataa nitaenda nijiambie haujanikataa juu ya ati maybe mi siko venye unataka.
Leo
Umenikataa juu umerealize sina pesa. Mimi naenda nikijifikiria hivyo.
hata ukienda ujichange kuja unidanganye. Si hauna hiyo pesa Kefa.
Utakukata, utanikataa bado.
Nitakukataa bado. Hauna hiyo pesa.
Msichana.
Sasa mbona nikukubali?
Okay. Mko serious? Acha tu niulize. Mko serious wasichana hawapendi pesa? Acha tuanzie hapo. Hawapendi wanaume, hawapendi wanaume wako na pesa.
Si ati hatupendi pesa, si ati hatupendi pesa,
Ndo tuna
Eh.
but just be honest. Una get, just be honest.
pesa nayo tunapenda.
Pesa tunapenda tu.
We upendi pesa?
Ehe.
Sukisoto unakuanga gloomy.
Napenda pesa zangu. Sasa mimi nauliza nyinyi, hampendi pesa za wanaume?
Nani hapendi pesa? Mimi pesa
Kai, nani hapendi do?
Mimi sipendi pesa za wasichana.
uzuri ya pesa ya mwana.
Sasa swali yangu
Kefa sijana nilikupea
Kama uko
hamja hii point ni
that bob.
sure ukipewa kamama kutoka Kilimani wezi.
Si nilikupea that bob.
siwezi.
Kefa, si nilikupea that bob.
30 bob sasa tunataka sasa sawa, shika, acha nikulipe. Acha nikulipe. No, si umeniambia climb. Okay, sawa. So issue ni mimi nasema wanaume tunapendanga pesa zetu. Lakini mwanamke anaweza kuwa na pesa yake asitumie, anataka pesa ya mwanaume.
Na bado.
Hii generation ya sahii si wanaume wanapenda pesa yao.
We can't settle. We can't settle for less.
Ni kila mtu.
Wanaume wako nje wana date mashuga mami. Sasa huwezi sema tu waje jiongelele wewe.
Sasa Kefa ukiweza pata, sasa Kefa ukiweza pewa kama mama hautakubali. Are you for real?
Mimi najijua siwezi. Nimepata chances kadhaa, so siwezi.
Hiyo nani uongo.
Mtu antuari apita hapa jioni au fresh.
No, for real. Hata akue apite na nini Range Rover, hata akue anti wa Porsche Z.
Sasa hivyo, unaona sasa hivyo venye unasema, si ati ni kila msichana anapenda pesa ya mwanaume.
Lakini sahii generation ya sahii iko hivi.
Some of us have our own. Mbona unacheka?
Ati some of us.
Some of us.
Usijiweke, sema some of them.
Okay, some of them have their own money.
Yeah. Tunakujua.
And then there's nothing good kama sisi madem ukiwa na pesa yako.
Kukuwa na pesa yako. It's sweet.
Haujuangi hiyo feeling venye tunajisikia.
Alafu unajua pesa ya mwanaume isaidiangi Kefa.
Aish.
Alisaidia?
Unaendanga unakula inaisha.
Inaishanga mbio mbio.
Eh.
Haina difference na pesa ya mbaba.
So tuwape.
Hata mkitupea tusaidii.
Hatujasema hivyo.
Jitaisha. Ati hatujasema hivyo.
Tupatie lakini
Tupatie, lakini jua tu inaishanga.
itaisha.
Ah, jamani. Aya, sawa. Another thing I feel wasichana hawajui kuhusu sisi wanaume. Wasichana hawajui, sijui sita generalize, lakini wasichana hawajui, yeah?
Sema tu hatutakujudge. Hatutakujudge.
Wasichana hawajui wanaume wakwangi maplayer. No, nataka mnielewe. Ngoja, sikia hii point. Mwanaume si player. Mwanaume anakuwaga mtu undecided. Mwanaume mwenye haja make decision.
Bado haja make decision.
Mwanaume anaweza kuja akatie huyu na huyu na huyu, waingie box wote, akae na wasichana 10 akichaguanga mmoja.
Akichagua I know, I understand it.
Mmeget your point? So hatukuangi maplayer, ni venye sasa inakaa uplayer
Lakini si
but eventually kama kuna msee mwenye akichagua naye wanakuanga loyal. Sijui si loyal ndaitaje. Ujiona tu mwanaume amekupenda sasa ni wewe tu. Hadi anaweza kusumbua na message vibaya ama asubuhi kuamka jioni kuna kila kitu. Like wanaume ni watu wenye wakipenda wanakuanga, lakini sasa shida ni indecisiveness. Unapataga ako zile za
ulisomea wapi? Hiyo kizungu si ya, si ya
thanks. No.
Si yako.
academy. Ulienda international?
Tukimaliza hapa tupatane nyuma ya tent. So mwanaume ni msee mwenyewe ako undecided but ako kwa hiyo process ya nataka kuchagua. But sasa makosa yake ni anaeka list na wanaingia box maybe wenye wataingia na anaendelea kukaa na wao wote. Anaweza amka aweke hiyo babe 10 to 10 people, of which pia anajua pia nyuma. Nyinyi mnakuanga hivyo pia, no?
Hapana.
Nasema ukweli, sasa unakataa nini?
We sikuchafi.
Okay, pole.
Lakini I know hapo ni wanaume wana making decision, but it's not good.
Juu mbona tudanganye? Uko na Abi na uko na mimi.
Si wadanganyi.
Unatuchezea feelings.
Unatudanganya juu at the end of the day utachukua mwingine, utanichukua.
Sio kucheza.
By the way, hiyo ndio
But
Basi nikichukua huyo mwingine mwenye ameshinda, yeye mbona hata kuja kusema ati amedanganywa? Sijui kama una get.
oh, so uko mashindano na sisi, you're just choosing us.
No, sio mimi na compete na nyinyi, nyinyi ndio mna compete with each other. It's not me.
sasa tutakompyuta aje na hatujuani?
No.
So unajua ukiniambia utaniambia uko na msichana mwingine.
Siwezi kuambia.
That is cheating.
Cheating na tujaona.
Ai,
Oh.
Cheating si ni ya ndoa peke yake. No, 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 no. Kitu ingine moja, kitu ingine moja.
imetumiza.
Tusiweke expectations mingi kwa dating. Dating ni wakati we are we
Kwani wewe una dating? Ni mpatane talking stage leo, kesho mwanze dating, Tuesday muoane. Hiyo kamwiste mkuje mkae kwako, hawa single room kako.
Spora.
Lakini si mimi. Hawa wasichana wako.
Kila kitu iko sawa nyumbani.
Hiyo ni kuwastiana time.
Ai, buta.
Walai, lazima udate mtu mjue.
Mdate leo, si ndio? Kesho uone matako ingine uitake.
Ndaitaka alafu niweke pia kwa list ya dating.
Ikue pending.
Sio pending, tunaanza. Ndio sasa nikiwa date nyinyi wote nitaoa mmo. Mmeget point yangu?
Kwanza hapo unatuwestia time, Kefa.
No, wewe msichana si uko na akili yako. Si unajua huyu msee kuna venye ana act.
Really? Ndio kwa maana uko single.
Red flags haikuwa personal. Red flags ni kitu msee anafaa kuonea mbali. Usikuje kusema unanililia ati oh, Abi amenichezea, alikuwa ananiambia ananipenda.
Sawa.
Wewe ni mjinga. Abi lazima kuna red flags moja mbili uliona uka assume. Abi uliamka asubuhi ukampigia simu akakwambia, naweka simu charging, usini text. Wewe ni na ujinga yako, don't text me, I will text you.
Hadi nikutext. Until text you.
Wewe na ujinga yako unaona, ni sawa. Juu wewe sasa roho yako imependa, umekuwa mjinga. Na niulize swali ya mwisho. Wasichana wanakuwa wajinga wakipenda, si ndio?
Na shida yetu ni tuna falling in love na miguu zote.
Ah, ni sometimes
Na miguu.
mapenzi hufanya demu anakuwa mjinga. Si eti ni ujinga.
Ni mapenzi.
Ni mapenzi inafanya mtu akuwe mjinga.
Sawa, hiyo imeisha. Kitu ingine men don't know about us girls. We don't date for fun. Ile for real, we don't date for fun.
I beg to differ.
You know why?
Why?
Kefa, siwezi amua leo tunapendana na nikwambie tutapendana na a period of 6 months tuachane. Umeniwestia time, bro.
Kwani time yangu iko inatumika? Yangu nilikuwa nimeweka kwa kabati.
Si ndio nakwambia we don't date for fun.
Yako ili
Sisi tunataka tuanze dating, twende tukienda hadi marriage. You'll never find a girl cheating. Nyinyi ndio mnafanyanga watu wakosane.
No, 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 no,
ni
Kefa, ni
no, no, no.
ukweli.
ukweli.
Okay, listen.
Juu wewe ndio umeshasema hapa.
Hey.
Uko na mimi leo.
Ni sawa.
Tena utaona mwingine umweke kwa list.
Yeah.
So wewe ndio unachangia cheating. The moment I'll see that cheating, I'll have to step out.
Yeah.
Mbona nikae hapo na unajua uko na msichana mwingine?
But point yangu ni hii.
Hapo umeniwestia?
Ngoja, mnataka kuniambia nyinyi the moment mumeingia kwa relationship na mwanaume ama mwanaume alikuuliza ukasema yes. That moment umesema yes, uko sure 100% sure huyu jamani yeye.
I'm very much serious. This should be huyu ndo anafaa kuwa my husband. Baba ya watoto wangu.
Hiyo si ni maono. Are you a prophetess?
Unaona, no wonder madem unapatanga demu uonanga mbele.
Isima.
Mi naweza date na we ni hata kama una cheat aje nitabaki hapo juu naona kuna ka future.
But who own your future?
But we uoni, but mademu uona.
But the girl is seeing the future in that relationship.
Hata kama mtu akuwe chokora aje, sisi mademu uona.
Future iko. Wewe ndo nyinyi wanaume ndo mna destroying your future. Juu hakuna msichana atataka.
Hakuna siku unaweza ingia kwa relationship na mwanaume ndio umpime. Yaani si kumpima ati ngoja, si kumpima ya kumdanganya.
No. And that is wasting.
Like ndio umuwei uone
That is hiyo kwanza ni ku disrespect myself and my body. The moment I'm in that relationship, sijui kama mnaniget.
hamtafanya hiyo kitu. Ni mpaka marriage. Sasa wewe ukimpatia usikuje kumwekea. No, no, nasema hivyo kwa sababu kuna hii, ngoja, kuna historia wasichana wanaonanga ni kama ati oh, utaisema ati oh, huyo alinitumia, he was after my body, so body yangu iko inafanya kazi hiyo time, ama like after your body what?
Unajua yenu nyinyi hamjalingi.
My body.
Unajua We acha nikwambie specifically mimi I respect myself.
Nyi mnatakanga tu kuitumia. Si kama sisi.
So, leo Kevo atakuja anikatie.
Kevo usikuje.
Kevo umesikia? Leo Kevo hatakuja anikatie.
Hata kuja.
Si wewe ulisoma Kiswahili wapi?
Hata kuja. Aha.
Hatakuja.
Aha.
Ni ukanusho. Hakuji hata.
Ukanushi.
Atakuja.
Huyo ni ukanusho.
Shi.
Ha.
Ukanusho.
Ukanushi.
Oh, she.
Yeah. Aha.
Kevo hatakuja kunikatia. Leo ndo tumeanza kukatiana. Kesho tukalale na yeye.
Si mnaweza. Si wewe ulisema mtu akuja unajua immediately umeanza unasema ni yeye.
Na kwani mnaanza kukulana kesho yake?
Ah. Ati.
Are you stupid? Kwani hujipendi?
Ngoja ngoja. Ah, mnajigongesha.
Mimi lazima tutapimana 6 months.
Hapana.
I meant, hata 6 months
Eh?
We.
ni kidogo. Mimi ya mwaka.
Haya.
6 months.
Mwaka.
Na kama unajua hiyo 6 months.
Hata mwezi unapata mshahara wa kampuni.
Ah, you know.
Ngoja, point yenu inagongana kabla uende mbali. Unasema the moment mwanaume amekuja, amekukatia, siku utakubali, ulikubali ukijua enyewe huyu ndio nataka anioe. Na kama ushakubali hivyo na ukajua hivyo, mbona kesho yake akikuja msilale pamoja?
Ah, no.
Kwani alikuwa after sex? Juu na obvious.
Ukiona atakuja ati si baby leo no. Huyo anataka kukukula na akuache. By the way, the moment girls, the moment you'll see
Okay, can you really date someone? Hebu let me just ask, tunamalizia. Can you really date someone? Mimi mwanaume, can I really date someone? Na niko tu mahali naambiaga watu, napigaga maboys wangu. Oh, ni aje Wiz, ni aje Young? Manze niko na mama, tuko tu kwa nyumba tumetulia. For 6 months. Na sijawahi na naenda nikiambia watu wewe ni demu yangu. What is the
Hata hiyo
hata 6 months, hata 6
difference between me and your friends?
sikia nikwambie
months ni
No, what's the
ni ya
kidogo.
difference between me and your friends?
kupimana kwanza if you are kama ni ya kupima kwanza for me hiyo ni ya kupima mwanaume kwanza nione kama uko after sex, like kujua tu what you are after in short.
Hiyo si kupimana. After sex.
Juu kuna wale tu kuna wale hata kama wako after sex mtu ata give up ama mtu anaanza kukutext na matusi.
Juu kama uko after sex you have no future. But then the moment man nasema ukweli juu the moment hata nikwambie nikupatie usiwe approach them na ukamkule kesho yake. Never.
Akinipea.
Kata.
Eh?
Kata. Tunaona?
Kwani mimi ni Yusufu? But na get point yenu, but bado.
Lakini the point should be sisi we don't date for fun. Period. Mtatu waste, you will waste us na waste time yetu. Nani atakangi marriage?
So that's why tuta take time because we don't date for fun. That's why tuta take time before hata tuingie kwa hiyo kitendo. Juu unajua pia
Unamzungushanga leo akikwambia mkutane kwa nyumba, unamwambia babe let's go take coffee somewhere. Sile, but unaona hiyo hata hiyo yenye unasema ati unaweza kaa na dem na hamkulani, it happens.
Niulize. Point yangu ni moja. Hakuna msichana mkoshua ashaingia kwa relationship akijua vizuri. Siingia hapa juu ya mapenzi, naingia hapa juu ya pesa, ama naingia hapa juu ya influence, ama naingia hapa juu ya favor fulani fulani, naingia
wako.
Mimi nishaingia juu ya pesa.
juu. Thank you.
And
Na wewe ushai? Sema tena hatukuchapi wallahi. Sijavaa mshipi.
Si kuchapa.
Sijavaa mshipi, siwachapi.
mi nishaingia juu ya pesa juu vijana wameshanionyesha shege.
Shege ni nini? Mpaka ukakuwa mwerevu.
Like
Unatubrekiwa unakuwa msanii.
yani kijana amekupiga heartbreak, umepigwa heartbreak na huyu, umepigwa heartbreak na huyu, ukaona hapa ni wewe wapige sasa. Ni ukule pesa yako kiwatoka. Leo hivyo.
Okay. Last thing. Niko na swali. Tunataka tujue sisi kama vijana about nyi wasichana. Mnakuanga na issue na kabila?
Hiyo ina depend na nini ya mtu. Unajua kuna wale wenye unapata mtu ametoka familia fulani wanamwambia usilete mtu kabila fulani, usilete ndio
Mostly parents ama relatives ndio huchangia hii kitu. Unaanza kusikia mzazi anakwambia, zipi mimi ukiniletea Mkisii kwa hii nyumba yangu, hao watu ni wachawi, hao watu ni night runners. Alafu you know
Singeni text. Anyway,
tume grow up, tumelelewa na ile mindset ya Wakamba ni wachawi, Wakisii wanakimbianga usiku, Waluya wanakulanga watu.
Wako na vimila mingi.
You see, hizo mamila sasa. Sasa unasikia mpaka mzazi akikwambia
Ah ah.
usiniletee Mluya kwa nyumba yangu atakukula.
Hey! Ah!
Like see,
Anakulaje?
Hii ni personal. Haya.
Wazazi ndio huchangia hizo vitu, by the way.
By the way, mostly ni parents.
Mostly parents. Juu mbona ukuwe wewe handsome Kisii boy like you?
Ni mimi ndio nakujua.
Oh goodness, wait, you stop it.
Ah, sikuwa namaanisha wewe.
Juu.
Oh, ni natumia tu.
Natumia example.
Ai, na nilikuwa nitume salamu kwa mamangu.
Siwezi ona like sasa mimi sijapenda kabila, nimekupenda wewe.
Mi ndo najua uzuri wako. But sasa utapata mzazi anakwambia,
So hapo ndio inafika mahali tutakosana na wazazi juu si wao wanakuoa, ni mimi na wewe.
ni mimi.
We don't choose, ni parents huchangia.
Sometimes. By the way, ni parents huchangia mostly.
Sawa, anything to wrap? Anything we wrap it up? Final word.
Ehe.
Ingine. Gosh.
Walio anakulanga wao.
Ilikuwa turudie.
Abi.
Tukimalizia.
Kama uko kwa, if you are in a relationship, piga magoti. Like, si unajua unanga hiyo akili.
Ati akili sina, but jieleze.
Like I meant pray. If you put your relationship in prayers, it will work out. Only that.
Ukweli.
Serious.
Ngoja huyu mdem jamuongea hivyo spora. Spora wewe, hebu tugeuze. Ni huyu.
Unajua mwambie ajuangi kwenye
Let me tell you, acha nikwambie.
Ai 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 ai, mumenimaliza.
ujuangi mtu kwenye anaongea na Mungu wake.
Walai, sasa hata wewe unaongeanga.
With the moment nitapiga magoti ni Mungu, hii relationship yangu na huyu Mkisii wangu.
Ai sana.
Mahali tumefika sasa, Mungu tangulia. God will.
Tangulia.
Malaika Gabriel atatokea hapo, amuka hapo Mkisii.
Bali ni ukweli.
Nani alikutuma kwa Mkisii?
But the moment hata si kwa relationship peke yake, but mahali popote utaweka Mungu, God will always walk with you and he will always be with you.
But yeah. Amen.
Yeah.
Na wanaume pia wajue tunapenda.
Ebi
Sijui kama hiyo hata inaingiana.
nasema tu.
Tunapenda men wakwe Kisi na sex.
Lakini mbona unapenda hivyo sex sana?
No, sijasema mimi.
Oh.
Like wajue tunapendanga wanaume, ama ilikuwa ni kupenda?
Yeah, malizia.
Ilikuwa ni what we love about men.
Wewe sema tu hata hiyo part.
Wewe sema tu point
Ilikuwa nataka
Sema hiyo point.
unasema.
kusema, nimekuwa confused. Nilikuwa nataka kusema like pia men wajue tunapenda how men wakinukia hapo aki, sijui kama ina make.
Oh.
Tutaoga, haina shida.
In short,
Inaingiana.
Tutaoga.
ogeni.
Tutaoga.
Okay, brush meno.
Juu Kefa mbona oh,
Huh?
Brush meno.
change socks. Kefa unajua unavaa socks 3 weeks na unakuja kwa nyumba.
Kumbe ndo maana nawaongelesha mnaepa.
Brush meno.
Kumbe ati unasema?
Be neat, be neat. Unaona,
Unasema?
By the way, to be honest.
but the moment utakuwa neat, you're like wewe ni msafi.
Aha.
Wasichana, unajua mimi naweza kupenda juu ya mapua.
Ah.
Na kuna msichana atakupenda juu wewe ni neat. Wewe ni msafi, urudi socks, unachana nywele.
Una brush meno.
Ati sirudi socks. Sawa.
Yeah, baba.
Sawa, pole. Sitarudia kuanzia leo.
If you, kuna mtu atakupenda juu usafi, kuna mtu atakupenda juu unachana nywele. Mwingine atakupenda juu you have sexy eyes. Si ati nasema uko nayo.
At least hata.
Ngoja, ngoja.
Mluya uko na sexy eyes.
Ngoja nione ka.
Okay.
Unaona? So kila msichana ako na perspective zake.
But usafi mmesema tukae, wanaume wajue
Usafi tunapenda wanaume
Kuweni wasafi.
wasichana wanapenda.
wajue tunakuwa attracted na usafi.
Thank you.
Brush your men, oh your men.
Like
Brush your teeth.
men si meno kwa teeth. Men si meno kwa English.
Unajua tumeongea meno sana.
Brush your meno.
Nunua brush ya relationship. Brush ya relationship.
Brush your teeth. At least tafuta kanini, at least ka perfume, ka roll-on, usinuke makwapa.
Loron. Usiseme unakuwa na allergies.
Si unajua tu
Juu unajua
Usiseme.
nimesijaiongea but sawa.
lakini wenye wako na allergies wanukange makwapa. Wacha nikutetee hapo.
So at least
Saidia hiyo pete. Marry me. Yes! Oh my God, oh my God. Okay, sawa.
sasa wewe ndo unamaliwa. To be honest, okay, hiyo at least juu unajua kuna ule mtu anakukujia na anakuongelesha hivi.
Amejimari usijali. Ati
And then
Alafu unaanza kulia. Machozi inatoka juu ya harufu.
kumbe ni machozi ya uchafu.
meno inanuka hadi unashindwa huyu mtu. Unashindwa kumwambia juu pia utamhurt feelings.
Lakini si kwa ndoa hakuna kukisiana. Si kwa ndoa. Kwani mmetengeneza watoto na kiss?
Excuse us, lazima tu clarify.
Okay. Sawa, pole. Sorry, poleni.
Asante.
Funga hiki.
Thank you guys.
Thank you. Thank you again and again. Subscribe, like, share. Finya, unaona kabel, kuna kabel kana kuanga hapa. Sijui kama itaeditiwa yeko hapa ama hapa.
Waring hiyo bed.
So,
Waring.
our YouTube handle is Aleph Productions. By the kila mahali YouTube hapa, hapa Facebook, hapa sijui ni wapi. YouTube, Facebook, Twitter ati yuko tutaingia.
Twitter. Twitter. TikTok.
Instagram, TikTok.
Na message.
Aleph Productions. Aleph Productions. Kila mahali. So guys, please like, subscribe, share.
Thank you for staying with us.
Bye.
We love you guys. Bye.